Waziri wa Nishati Medard Kalemani leo ametembelea mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda mpaka Chongoleani Tanzania, ambao utagharimu kiasi cha dola za Marekani bilioni 3.2, na haya ni maagizo yake aliyoyatoa.
Kwa mkurugenzi mkuu wa TPDC na kampuni ya EACOP kulipa fidia haraka iwezekanavyo kwa wananchi wote wanaostahili kulipa fidia. Tulipe fidia haraka iwezekanavyo. Acha watu wachukue chao wakafanye maendeleo yao. Lakini vile vile nitoa wito kwa wananzengo na wananchi mtakaopitiwa na bomba hili na kufidiwa, na ninyi mpishepo mradi uendelee, tunufaike wote. Hapo makofi najua sipagiwi. Na nyie mpishe, umeshalipwa toka sasa. Lakini tusianze kupandikiza tena, maana ni tabia pia maeneo mengine. Mtu alikuwa hana embe, hana mgomba, na hasa kwenye watu wenye migomba wanajulikana. Tumeshalipa fidia, kesho anarudi kinyuma nyuma, anapanda mgomba, anaanza kudai tena fidia, eti mgomba ulikuwepo. Niwaombe chonde chonde, ulipe stahiki yako, upishe kwa ustaarabu, halafu mradi uendelee. Na tusidai fidia mahala ambapo hatustahili fidia. Dai kwenye stahili yako. Na sisi serikali imejipanga vizuri, pesa ipo, hakuna ambaye hatalipwa ili mradi anastahili kulipwa. Makofi kwa serikali yetu. Kwa hiyo tunaanza kulipa kambi, na leo nitakabidhi cheki baadhi ya wananchi, lakini kwenye bomba wataanza kulipa mapema sana. Nimeambiwa mwezi ujao. Kwa wenyewe tuwalipe haraka ili shughuli za ujenzi ziweze kupishwa. Geita wewe, taarifa njema kwa sababu serikali yetu imeweka mkono sana katika maeneo haya. Ndugu zangu, swala la mafuta nizungumze kidogo. Niwaombe sana wadau. Tumedhamiria kuanzisha vituo kwa sababu ni mkutano wa fursa. Vituo vya mafuta vidogo vidogo. Yako maeneo mengine hayana vituo vya mafuta. Na hii ni kero kwa watu wa bodaboda na ni kero kwa watu wengine wenye magari. Mtu anatoka Bwanga anakwenda kupambana kituo cha mafuta mpaka Chato. Kwa hiyo ukipata breakdown ya kwanza mafuta hapa katikati hawezi kupata mafuta. Naomba niendelee kutoa wito. Tumeamua kuweka vituo vya mafuta vijijini pia, kama ambavyo tunasambaza umeme vijijini. Tunapopeleka vijijini, hatupeleki umeme vijijini peke yake, ni nishati vijijini. Nishati vijijini. Ndio maana tumetoa ruhusa, tumeambia EWURA na wanaohusika kutoa vibali vya vituo vidogo vidogo, hata kama ni kituo cha mkono mmoja, vifunguliwe vijijini. Na mpaka leo tuna zaidi ya vituo 100 vimefunguliwa vijijini. Kwa wawekezaji ni waalike katika hilo. Mwende EWURA mkasajili vituo vidogo vidogo vya kusambaza mafuta ili kuondokana na kero ya wananchi wetu kuhangaikia mafuta kuweka kwenye mavyupa, hasa wale wanaoendesha bodaboda. Samia Suluhu Hassan oye! Na kuja kwenye swala la gesi. Swala la gesi, niwaombe sana EWURA na kamishna mafuta, najua uko hapa, naomba usimame. Naomba nitoe maelekezo. Tumeanza kulalamikiwa na baadhi ya wananchi kupanda kwa bei ya gesi, kupanda kwa mitungi ya bei ya gesi kutoka shilingi 48 mpaka 51. Hapana. Naomba nizungumze kama waziri mwenye dhamana, mkalisimamie wewe na EWURA. Bei ya gesi kwenye mitungi lazima ishuke. Ishuke. EWURA na kamishna wa mafuta na gesi mkalisimamie. Natoa siku 14 mjipange kufuatilia mtungi kwa mtungi. Bei ya gesi lazima iendelee kushuka. Hatutaruhusu bei ipande. Nadhani nimeeleweka. Nimeona nilisemea hapa na nalisemea hapa nitekeleze kwa nchi nzima. Kwa vile kamishna uko hapa na pia mkurugenzi mkuu wa EWURA najua uko hapa na wale wanaohusika wananisikia, na wafanyabiashara wa mitungi ya gesi waelewe hivyo. Samia Suluhu Hassan oye! Nimeona na lenyewe, ngoja nilikomalia hapa hapa, tutalifuatilia. Kwa tunaomba sana mitungi isipande. Tunataka kupambana na uharibifu wa mazingira, na tumetoa ruhusa mitungi isambazwe mpaka vijijini ili kukabiliana na matumizi mabaya ya kuni na mkaa na uharibifu wa mazingira. Ndugu zangu, leo nilikuwa mnanipa nafasi ya kuwa mgeni rasmi. Sasa nimepitiliza na ya kwangu, kwa sababu mimi mkutano huu kwangu ni muhimu sana. Nimeona niseme mengi kwa sababu